Kupoa. Hii ni Pitch Moment tena bwana. Leo nataka tuzungumzie kipigo bwana cha Germany mwaka 2014 bwana. Mr Germany alimgonga Brazil 7-1. Huyu ni mzee wa kutembeza dozi, yani bila kuchoka. 7-1 ni magoli yake, amekuwa anaandika historia tofauti tofauti kwenye kombe la dunia. Hapo bwana, 2014 hii alimgonga Brazil 7-1 bila kupepesa macho. Kwa mwamba huyu bwana ni mwamba wa vipigo, vipigo kila kukikucha. Huyo jamaa anatembeza vipigo bila kuchoka bwana. Ni mwamba, amekuwa mwamba kwenye kombe la dunia bwana kwa kuongeza kipigo kikubwa. Tukiangalia tena hapa alikuja kumpiga 1978, alimgonga bwana huyu Mexico, alimgonga 6-0, 6-0. Bado amekuwa anashikilia kinara cha kufunga magoli mengi sana kwenye kombe la dunia. Unapocheza mpira kwenye kombe la dunia kwa akitembeza kipigo cha kueleweka. Ni wiki kasoro goli moja tu hapo ndugu yangu. Kwa hiyo unaweza kuona Germany alivyokuwa bora zaidi katika magoli na katika kombe la dunia msimu wote amekuwa bora. Tukija hapa 1954 hiyo alimgonga bwana Uturuki, mzee Turkey alimgonga bwana 7-2. Uturuki bwana hapa walijitahidi kidogo kujipapasa bwana, wapunguze watoe hata ya kufutia machozi, lakini isingekuwa kufunga hizo goli mbili Uturuki bwana, angekuwa amegongwa saba wiki zima. Alafu ukiangalia ni event kubwa hiyo kama kombe la dunia, ndugu yangu, nagongwa goli 7-0. Inakuwa ni fezea, of course inakuwa fezea katika karibia dunia nzima, kwa sababu watu wote wanakuwa wanaangalia mechi ya kombe la dunia, inakuwa fezea kubwa bwana. Big up sana kidogo kwa mwanetu Mturuki, aliamua bwana kujitetea, asikae kinyonge, kaamua kurudisha angalau ya magoli mawili. Hiyo ilikuwa 1954 bwana, Turuki gongwa magoli 7-2, noma sana. Huyo mwamba amekuwa noma sana kwa kutembeza kipigo bwana. Okay, wacha tumwangalie. Wacha tumwangalie bwana Saudi Arabia. Saudi Arabia bwana ndo alitia fora. Agongwa 8-0, nane mtungi. Nane mtungi. Ilikuwa 2002 hiyo bwana. Gongwa Saudi Arabia, dunia yote ilisimama. Oh, huu ni Saudi Arabia kweli anagongwa. Waarabu wanagongwa nane. Mjerumani hataki kuelewa. Kaamua kumgonga zake nane wiki na siku moja akapumzike. Kapumzike, wanasemaga aende Shakahola. Kapumzike nyumbani. Bwana Saudi Arabia alitia aibu, of course alitia aibu, lakini ni jambo la kusahaulika. Baadaye ilisahaulika, mambo mengine yakaendelea. Kwa 2002 hiyo. Ehe, twende sasa kwa mwanetu Cape Verde. Mwanetu Cape Verde bwana aligongwa 7-1. Alijitetea bwana, alikuwa akasema ah, hapana bwana, mimi sitaki likamilike wiki. Acha nipunguze siku moja. Acha nipunguze siku moja bwana. Akapunguza goli moja. Kwa hiyo mechi ikaisha 7-1. 7-1 hiyo. 2026 hiyo 7-1. Ni hivyo bwana. Ndio hivyo bwana, tulikuwa tunazungumzia kidogo vipigo vitakatifu ndani ya kombe la dunia. Jerumani ameendelea kushika bendera bwana. Na juzi hapa 2026 nadhani hiyo ya mwaka hapo wamekosea bwana. Sijaona Cape Verde ampiga Jerumani 7-1. Ni hii mechi ilikuwa nadhani ya Kulako. Kulako na Germany. Germany bwana alitembeza kipigo cha kutosha. Cha kutosha bwana. Watu wote wakashangaa, Germany imekuwa bwana top scorer magoli, amekuwa anaongoza sana kwa kutembeza vipigo vitakatifu. Kwa ndio hivyo bwana, ni namna tu kikosi chako unavyokiandaa, kikosi kinavyokuwa bora zaidi, na pia inategemeana na timu unayokutana nayo. Sio kaandaa kikosi bora na mwenzako ametengeneza kikosi bora. Bwana, hii ni Pitch Moment, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare.